Bana safi, habari za majukumu. Aishi Manula ni golikipa namba moja Tanzania kwa kipindi hiki chote wa timu ya taifa, lakini mpaka sasa unaona hajaitwa kwenye national team kwa sababu hajapewa nafasi na Simba Sports Club kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Lakini binafsi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, yule ni mchezaji wetu, lakini binafsi kwenye mioyo yetu haiko sawa na yeye, ila kwa sababu ni mchezaji wa Simba amepewa nafasi, tutamuona, pengine ataachana na vile vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya, atarudi kwenye njia, bado tutamsupport, lakini kiukweli alitutoka kwenye mioyo yetu kwa muda huu hapa karibuni. Ya Ateba leo ndio mechi yake ya kwanza ambayo tutamuona akifanya kazi yake, kwa sababu hii ni pendekezo la mwalimu, sio pendekezo letu. Ateba ni pendekezo la mwalimu, kaondoka funga funga, nafasi yake kachukua Ateba. Leo tunahitaji tumuone ili tuone Ateba anaenda kutuonesha nini, kwa sababu kocha ameleta mtu wake, tujue ameleta mtu kweli au ndo wale wale wanaletana, ili mradi naye aje kupata maisha hapa ndani ya Simba Sports Club. Lakini naamini kwa kocha huyu, kwa sababu nimemuona na jicho la tatu katika makocha wote amepita hapa karibuni, huyu kocha mimi amenifurahisha kiukweli kabisa, kocha amenifurahisha, na maana hata kusema kwamba huyu bado hatoshi, hata sisi tuliona toka alivyokuja funga funga, tukaona kwamba uwezo wake ni mzuri, anafunga, lakini bado hatoshi, kwa sababu wenye uwezo wa kufunga kama Fred hapa Tanzania wapo, na ndio maana akaamua yeye alete mwingine. Nadhani alikuwa pamoja na sisi, naamini huyu alomleta kama atakuwa mbadala sahihi, naamini tutaenda kutimiza ndoto zetu, kwa sababu mechi za ligi kuu sisi kwetu ni mazoezi, na ndio maana nimesema makombe yetu watukabidhi mapema mapema, watukabidhi. Lakini hii unaiona leo haina tofauti na mechi mbili za ligi tulizocheza, yaani hii ni kuweka sawa misuli kuelekea kule Libya kwenda kufanya shughuli yetu, kwenda kuchukua malori yetu ya mafuta. Yaani nafurahi sana kwa sababu Chasambi katika watu ambao walikiwasha kipindi cha mwisho mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu ulioisha, Chasambi alikuwa namba moja. Yaani akosi panga pangua, lazima mpange ule mwamba pale, Juma Mgunda, Guardiola mnene, yeye Barua, yaani unakuta yeye kachukua winga ya huku, Barua kachukua winga ya kushoto, wanaenda. Lakini msimu huu Chasambi hatujamuona kwenye international game, lakini tunashukuru leo kwenye friendly match amepangwa, naamini tutashuhudia kiwango chake ambacho tumekiona kwenye mwisho wa msimu ulioisha. Yeah. El Hilal ya Omdurman ni timu nzuri, sio timu ya kawaida, ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Naamini wao kuna kitu wamekiona kwetu na sisi kuna kitu tumekiona kwao, na ndio maana tuliomba mchezo tukutane nao ili twende kuoneshana nini kinaendelea kwenye football. Naamini wakija kichwa kichwa tutawapiga goli tatu, goli nne, lakini wakija kwa nidhamu tunaweza tukawafunga goli moja, au hata sisi wakituotea wanaweza kutuchomeka vile vile msumari wa moto. Lakini naamini tuna kikosi bora, hatujaruhusu goli kwenye mashindano hapa karibuni zaidi ya yale magoli ambayo tumeruhusu matatu. Kule tuliruhusu magoli mawili na kwenye mechi na mtani tumeruhusu goli moja. Mpaka sasa tumeruhusu magoli matatu katika mechi zote tulizocheza. Kama leo itatokea tumeruhusu, basi itakuwa goli letu la nne, lakini naamini ukuta wetu ni wa chuma. Labda itokee tu Manula atuletee usanii, lakini naamini ukuta wetu sasa ni wa chuma, hauruhusu ovyo magoli. Labda yeye ndo aje kuharibu ubao wetu wa Simba siku ya leo. Yeah. Ni Tanzania wani, lakini vitu ambavyo katufanyia msimu ulioisha hatujaridhika navyo, lakini naamini viongozi wameendelea kumbakisha Simba. Ni mchezaji wa Simba, anaweza ataitumikia klabu ya Simba. Nadhani hakuna mwanadamu alokamilika, atakuwa akajua mapungufu yake. Leo ataenda kuyaondoa yale mapungufu yake, arudishe mioyo yetu pamoja kama ilivyokuwa zamani. Manula si ni mchezaji ambaye tunamkubali sana. Hakuna mchezaji alishawahi kucheza penalti mbili ndani ya dakika 90 kwa Tanzania, hakuna. Ameyafanya yeye, lakini amekuja kututoa kwenye reli msimu ulioisha. Kwa hiyo naamini atakuwa kaona mapungufu yake na leo kapangwa, tutaona kiwango chake, aturudishe kwenye njia, maana gari tutoa kabisa kwenye njia kwa Manula. Kwa kweli tulikuwa tufikiri kama anaweza kupata nafasi Simba Sports. Yeah, of course haina ubishi. Yaani ndio maana nakwambia wamekuja ile Hilal Omdurman, hawa ni wachezaji wazuri. Na hii ni timu nzuri, pamoja wameanzia hatua ya mchujo. Kocha wao Ibenge sio mgeni na Simba Sports. Tushakutana naye mara mbili tukamuondoa, na sisi ndio tuliomuondoa pale nani? Pale Kongo. Sawa, sisi ndio tumeondoa pale Kongo. Kapigwa mechi ya kwanza 2-1, sisi tukaenda robo finali ambayo msimu tulipiga goli 5. Msimu wa pili tukawapiga goli moja pale pale na tukaja tukapiga goli 4-1 hapa Benjamin Mkapa, tukamuondoa Ibenge kwenye ile timu ya AS Vita. Kwa hiyo anatutambua vizuri na ndio maana alipotua hapa hata jana kwenye mahojiano yake alisema Simba ni timu kubwa pamoja wako shirikisho. Anaitambua Simba uwezo wake, sio mgeni na Simba. Sisi tuko top 10 lakini yeye kaanzia hatua mchujo kama Bwaga Bwaga FC. Kwa hiyo anajua level ya kwetu sisi na ya kwake ni kama mbingu na ardhi. Leo tunaenda kushuhudia burudani nzuri sana kwa sababu mpira wa Tanzania kwenye ligi yetu kanyaga twende. Yaani ile kukamiana zaidi. Lakini wale tunacheza nao ni watu ambao wanaelewa football. Leo utaona burudani kuliko mechi mbili za ligi zilizopita wala zile mechi mbili za ngao ya jamii tuliocheza pale Benjamin Mkapa. Leo utaona burudani. Naamini baada ya game utaniambia kweli ulichoniambia tumekiona siku ya leo. Naamini kabisa. Bila shaka Simba hii Simba sio poa. Yaani toa mtu weka mtu. Yaani kwa siku ya Wazaramo tunasema digoka hingo dibwela hingo. Digoka hingo dibwela hingo. Ina maana toa mtu weka mtu.
Ndio Simba hii msimu huu. Ndio Simba hii msimu huu. Abdulrazak Hamza ameanzia benchi. Haina shida. Mwache na yule mwamba naye achukue nafasi acheze, maanake kamweka sana likizo, muda wake wa kucheza. Ile nafasi ya watu wengi sio ya peke yake. Kapata nafasi, kamfanyia comeback bwana Kalabo, kachukua ile nafasi. Kwa hiyo saizi mwache, amwachie mwenyewe ile nafasi yake, aitumikie kwanza, maanake alimweka benchi hapo toka tumetoka kwenye mechi zetu zile za ngao ya jamii. Kwa hiyo alimweka benchi. Huu ni muda na yule wa kuendelea kuonesha performance yake. Ni mchezaji mzuri, ametoka taifa kubwa, acha tumuone leo uwanjani.
Ndio.
Ya Abdulrazak Hamza mwache kwanza anywe maji na juice, amwangalie kijana mwenzake anafanya nini. Sisi tumesajili watu, tujasajili visiki.
Ndio.
Naamini sasa hao ndugu zetu wamepola watu wachezaji wa watu mpaka sasa hawachezi.
Wakina nani?
Sikina Jean Baleke mpaka sasa hawachezi, so wamepola wale wenyewe. Sasa hizi wanaambia kule wapeleke bilioni 1.5 na kama hawana wamrudishe haraka sana. Hey, washaambiwa wamrudishe haraka sana kama wana bilioni 1.5 hawana, arudi Libya. Swala la muda kufanyaje? Kumuona uwanjani wenzake washacheza mechi mbili za mchujo huko ngao ya jamii ya kimataifa, yeye julikani. Wamecheza mechi mbili za ngao ya jamii ya ndani hakuonekana. Yeye kaonekana kwenye siku ya mwananchi tu. Sasa unafikiri kuna nini? Na kile kikombe chao cha kule, kile kikombe cheusi kule South Africa ndio likaonekana. Sasa unafikiri yeye kaja kucheza mabonanza? Yeye kaja kucheza international game, hata kama hachezi anafanya nini? Wewe ukiwa mwanamke umefikiri umemwoa aje kukupikia ugali, aje kutimiza majukumu sahihi ya ndoa yake. Kwa hiyo yule hajatimiza bado majukumu sahihi ya ndoa yake. Na yule hesabu ana ndoa kule. Kwani wao wamemvunjisha ndoa yake, wamrudishe. Katumikia miezi 6 tu. Wamemchukua wao. Kwa hiyo wamrudishe kwenye ndoa yake haraka sana, wenyewe wanamhitaji. Sasa hizi wana deni la bilioni 216 kule CAF, kule FIFA. Na huyu pia taarifa zilizopo, wakichelewa kulipa hiyo bilioni 1.5 basi barua itaenda tena kule FIFA. Zinadondoka barua pale kila siku.